Uwezo mdogo, majukumu makubwa. Binadamu tunataka kula asubuhi, jioni, tunataka tu kivazi.
Siasa huwezi kuchukua mtoto huko anatoka shule kwa sababu tukavaa uniform imechoka ukaivalisha na gorofa. Huu ni kudhalilisha.
Hapa ni katika mkoa wa Kaskazini na hapa tulipo ni katika eneo la Wete. Ni zoezi la ugawaji wa uniform kwa wanafunzi wa shule ya msingi ambao wengine kwa namna moja ama nyingine wazazi na walezi wameshindwa kuwanunulia uniform watoto hawa, jambo ambalo linafanya watoto hawa kwenda shuleni wakiwa hawana uniform na wengine wakiwa wanavalia uniform ambazo zimechanika. Hivi karibuni ziliwahi kuibuka video huko mitandaoni zikiwa zinaeleza hali halisi ya watoto ambao wanaonekana wakivalia uniform ambazo ni mbovu na nyingine hazina mwonekano mzuri. Leo hii waziri wa elimu visiwani Zanzibar amefika katika eneo hili mara baada ya kualikwa na mbunge wa jimbo la Wete katika zoezi la ugawaji wa uniform na kuzungumzia jambo hilo. Naye mbunge wa jimbo la Wete amesema kwamba juhudi za utoaji wa uniform hizi ni kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hususan kwenye sera yake ya KKK. Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com hapa Zanzibar. Mimi naitwa Saitizday.
Kipindi tunaenda kwenye kampeni, watani wetu hawa, kuna picha moja waliendesha viral sana. Mimi kama mwanasiasa nilisema huu sasa ni udhalilishaji, sio siasa. Siasa ni hoja. Siasa huwezi kuchukua mtoto huko anatoka shule kwa sababu tukavaa uniform imechoka ukailinganisha na gorofa. Huu ni kumdhalilisha. Amur kama mbunge aliona changamoto hiyo. Kama serikali imejenga majengo yenye sifa, yenye hadhi, lakini kuna changamoto bado kwa watu wetu kuweza kuwavalisha watoto vizuri. Nikawasitiri watoto wa wenzangu, hakuwachukua picha akawadhalilisha kwenye mitandao. Sasa wale wenzetu walichofanya, walichukua picha za watoto wale na kuwadhalilisha kwenye mitandao. Haki za watoto zilindwe. Meibeba kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais. Nimefarijika sana kama ni juzi tu tumezindua mkakati huo wa kupambana na 3K, lakini mbunge ndani ya wiki 3 na yeye anaunga mkono mkakati huo kwa vitendo.
Leo tumeweza kutengeneza uniform za watoto 400 na leo tumewapa 250 na wengine tutamalizia, ambao ni watoto wasiojiweza na ambao ni mayatima. Hii ni kwa sababu tunaunga mkono ile ajenda Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ile ya KK tatu ile, yani kusoma, kuandika na kuhesabu. Sasa katika kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, mimi nimeona kwamba nije nitimize ile ahadi ya wananchi walioniomba ya kuwapatia uniform wanafunzi wasiojiweza na mayatima. Kwa hiyo nipo hapa katika kuhakikisha kwamba namuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwa sababu ameonyesha huruma kwa watoto wa hali ya chini wasiojiweza na mayatima kwa kuwajengea shule za kisasa, shule za ghorofa, maabara, shule zinapatikana vile vile. Kwa hiyo nikasema kwa vile Daktari Hussein Ali Mwinyi amefanya huruma kwa wanafunzi, kwa watoto wa shule ili waweze kusoma katika mazingira mazuri, katika mazingira bora, ili wapate elimu bora. Na mimi nikasema nipite katika huruma za Daktari Hussein Ali Mwinyi kwa kuwapatia uniform, kwa sababu rais ameshawajengea majengo mazuri, lakini watoto wengine hawana uniform. Mimi nikasema kwa vile rais kajenga majengo mazuri, wanakaa kwenye sehemu nzuri, hawakai chini. Daktari Hussein Ali Mwinyi alichokifanya na mimi namuunga mkono kwa kuwapatia wanafunzi uniform ili na wao waingie katika majengo ya Mheshimiwa Rais wakiwa vizuri, vile vile wapendezewe na majengo ya Mheshimiwa Rais.
Atusaidie watoto wetu mayatima na walikuwa hana uwezo, hatuna uwezo wa kuendeleza. Twashukuru kwa uniform walizotupa na Mwenyezi Mungu amjalie na yeye ampe kheri, ampe neema. Uwezo mdogo, majukumu makubwa. Binadamu tunataka kula asubuhi, jioni, tunataka tu kivazi, kuna ugonjwa, tunataka hospitali.
Mimi mwenyewe binafsi mwanangu alikuwa hana sare, sina uwezo ukamwona mtu yuwang'ara, lakini kwa hali yake ni ngumu sana.